Naam, mambo vipi na uhali gani mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na mazishi au kuhusiana na msiba wa GADNER G Habash au Captain kwa mujibu wa kipindi ambacho alichokuwa anakiongoza pale Clouds kwa muda mrefu ambacho kinafahamika kwa jina la Jahazi. So GADNER bwana alikuwa anafanya kazi Clouds, amefanya kazi katika kipindi cha Jahazi kwa muda mrefu sana, na moja kati ya vitu ambavyo amepata umaarufu zaidi ni kuhusiana na hiyo issue ya kipindi hicho. So GADNER ni moja kati ya well respected journalist hapa Tanzania, yani ni moja kati ya waandishi wa habari ambao wanaheshimika sana hapa Bongo kutokana na uweledi ambao alikuwa anauonyesha katika tasnia hiyo ya uandishi wa habari, ambapo hata kwenye kifo chake imeonekana jinsi gani ambavyo watu walivyokuwa wanamuappreciate, watu walivyokuwa wanamfuatilia na kumkubali katika kazi yake. Msiba wake umehudhuriwa na watu wengi sana. Salamu za rambirambi au za pole zimetumwa kutoka kwa watu wengi sana hapa Tanzania, na hapa niko na listi ya watu wazito ambao wametuma salamu za rambirambi kwenda kwenye msiba huo wa GADNER siku ya jana pale nyumbani kwake Kijitonyama jijini Dar es Salaam. GADNER amefariki na mtu mmoja kati ya watu ambao wameposti ni kuhusiana na ni pamoja na Diamond Platnumz. Diamond bwana ameposti, ameweka picha ya GADNER katika ukurasa wake wa Instagram na akaweka pale chini emoji ya kuomba na mshumaa, yani kama vile kumtakia kauli thabiti au wanasema rest in peace. Umeona bwana. Haya, kuna page hapa imekuja imeandika kwamba Diamond amlilia GADNER G Habash. Umeona? Alafu pia vile vile hapa ukiachana na Diamond Platnumz bwana, kuna posti kadhaa zimesambaa mitandaoni zikiwa zinamuonyesha binti wa GADNER G Habash ambaye anafahamika kwa jina la Malkia Karen, ambaye tulikuwa tunamfahamu kwa muda mrefu. Malkia Karen bwana, kuna video nyingi sana zinamuonyesha akiwa na majonzi mazito, kwa sababu inasemekana pia hata mamake mzazi naye pia alishatanguliaga mbele za haki. Umeona bwana. Kwa hiyo machozi yamekuwa yakiwa yametanda usoni kwa Malkia katika ibada ya kuomboleza msiba wa baba yake mzazi. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimewagusa watu wengi sana kiukweli. Katika posti ambazo zimewagusa watu wengi ni pamoja na hiyo, imemgusa mpaka Juma Lokole amepost. Yani video hii bwana, hizi video za Malkia Karen akiwa analia zimesambaa katika page nyingi mno. Umeona bwana, page nyingi mno. Umeona bwana. Kwa mfano hapo kuna page wameposti video ya Malkia Karen akiwa analia katika maombolezo ya msiba wa GADNER, alafu akaandika kwamba bwana, inaumiza sana da, Karen huyo ndio alikuwa anasema kwamba Karen alikuwa akilia sana, na inavyosemekana ni kwamba wazazi wake wote wawili sasa hivi mpaka sasa hivi ni kwamba wameondoka kama sijakosea. Inauma sana. Alianza mama then akafuata baba, yani wakiwa wanamaanisha kwamba mama mzazi wa Karen alishafariki muda kidogo, na siku ya jana ndio tukapata habari za msiba wa GADNER G Habash ambaye ni baba mzazi wa Malkia Karen. So ukiachana hivyo pia vile vile Alikiba amekuwa ni moja kati ya watu ambao wameweka posti au wametuma salamu za rambirambi kwenda kwa GADNER, lakini pia vile vile kumpa pole Malkia Karen. Alikiba ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ameandika kwamba pole sana mdogo wangu Malkia Karen, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mungu akupe subra na nguvu katika hili. Kaka yetu alikuwa na mchango mkubwa sana katika sanaa yetu. Mimi na Crown Media Entertainment tumeguswa na msiba huu. Poleni sana familia ya Clouds FM kwa ujumla. Kwake tumetoka, kwake tumetoka na kwake tutarejea. Yani inna lillahi wa inna lillahi rajiun. So hiyo ni posti ya Alikiba kwenda kwa Malkia Karen baada ya msiba wa baba yake mzazi ambaye ni GADNER G Habash. Lakini tumekutana pia na posti ikiwa inaonyesha accomplishment ambazo GADNER amezichukua akiwa amezaliwa mwaka 1973 na amefariki mnamo mwaka 2024. Nikizungumzia accomplishment namaanisha mafanikio au tunzo ambazo amesha kuchukua, ambapo Clouds wenyewe amepost amesema kwenye maisha yake Captain wa Gemo amefanyika kama kioo kwa wengi. Mechi nyingi alizozicheza amezishinda Ushindi heavy. Kwa ushindi heavy na kuacha legacy ambayo tunaisherehekea leo hii kwa tunu za maisha yake. Pumzika pema Captain, tutaonana baadaye. Hashtag Captain your game. So hapa kuna tunzo ambazo wameziweka ambazo GADNER ameshawahi kuzichukua katika enzi za uhai wake. Naelewa? Yani enzi za uhai wake, tunzo ambazo Captain ameshawahi kuzichukua ni pamoja na kuna tunzo ya Bongo Flava. Ana tunzo, by the way, ana tunzo 11. Kuna tunzo ya Bongo Flava, kuna tunzo wa mziki wa Kiafrika, kuna tunzo wa mkali wa jingles, kuna moyo wa mawingu, umeneja wa wasanii, mistari na rhymes, MC mahiri, pia vile vile mtaalamu wa mauzo, ujasiriamali, wakaweka hapa pia vile vile kama medani ya mwibu wa vipaji pamoja na utajiri wa lugha. Umeona bwana. So hizo ni accomplishment ambazo GADNER ameshawahi kuzipata. Lakini ukiachana hilo, pia vile vile ni kwamba kulikuwa mpaka kuna posti ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, ambapo na yeye naye pia amekuja ameweka posti, ametuma salamu za rambirambi kwenda kwa GADNER G Habash. Mama Samia ameandika kwamba natoa pole kwa familia ya ndugu, jamaa, marafiki na wafanyakazi wa Clouds Media Group kwa kuondokewa na ndugu yetu GADNER Gabriel Habash. Mchango wa GADNER kwenye ustawi wa sekta ya habari nchini ni mkubwa na umekuwa mnasihi wa vijana wengi. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema, amina. Ameandika hivyo Madam President, namzungumzia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambapo hapa Mwijaku amekuwa wa kwanza kabisa kucomment, amesema kwamba amin amin, akamtag hapo Madam President. Diva the Boss ameandika kwamba amin my mama, amin. Millard Ayo amekuja ameandika kwamba amin mama yetu, asante sana. Vido Vidox ameandika RIP. Queen Masanja ameandika amin. Mwana FA ameandika amin. Watu ni wengi kiukweli, watu ni wengi mashuhuri wamekuja kucomment hapa katika page ya Mama Kizimkazi, wakina B Dozen, Adi Jacopa, umeona bwana Umeona bwana. So hao wote wamekuja kucomment hivyo baada ya hiyo posti kutoka kwake Mama Samia Suluhu Hassan. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa kuhusiana na msiba wa GADNER. Lakini pia vile vile jambo lingine tunakumbuka harmonize naye pia alionyesha ushirikiano mkubwa sana katika msiba wa GADNER. Tunakumbuka kwamba juzi alipoweka posti yake aliambatanisha na salamu za rambirambi kwenda kwa familia kwa ujumla pamoja na Clouds Media Group ambao ni wafanyakazi wenzie walikuwa wanafanya naye kazi. Aliweka hizo salamu za rambirambi. Lakini siku ya msiba pia jana harmonize alionekana naye pia akiwa moja kati ya watu ambao walikuwa wako pale msibani kwa ajili ya kuweka kusaini katika daftari la rambirambi. Vile vile harmonize alionekana hapo, ambapo kuna pages zimekuja kuripoti na yeye mwenyewe pia aliposti katika ukurasa wake wa Instagram akiwa ameandika pale, akiwa ana saini anasali, alafu akaandika pale uncle, akaweka pale emoji za kusikitika. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Alafu hapo akaandika kwamba harmonize msibani. Hii ni moja kati ya page ambazo zimeripoti kuhusiana na issue ya uwepo wa harmonize katika msiba wa GADNER G Habash. Hapo ameandika kwamba harmonize msibani kwa GADNER G Habash. Umeona? Lakini pia vile vile hapa kuna page nyingine ameandika kwamba harmonize amejitokeza katika msiba wa GADNER hapo jana. Page nyingine hii hapa ameandika kwamba mwanamuziki wa Bongo Flava harmonize amewasili nyumbani kwa marehemu GADNER G Habash kwa ajili ya kutoa salamu zake za pole kwa ndugu, jamaa na marafiki kwa kuondokewa na mtangazaji huyo nguli. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ni moja kati ya habari ambazo zimetrend sana huko mitandaoni. Page nyingine hii hapa amesema kwamba harmonize amewasili nyumbani kwa marehemu Captain GADNER G Habash kwa ajili ya kutoa salamu zake za pole. RIP GADNER G Habash. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Bwana. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa na hivyo ndivyo ambavyo wasanii na watu mashuhuri akiwemo mpaka Mheshimiwa Rais wakiwa wametuma salamu za rambirambi kwenda kwa familia ya GADNER pamoja na watu wake wa karibu. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section.
Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.